Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Nachukua nafasi hii kuihakikishia dunia kwamba Zanzibar ni salama. Hakuna tukio au viashiria vyovyote vya kutishia usalama wa wageni na wenyeji. Kwa wale wote ambao wameshapanga kutembelea nchi yetu, tunawakaribisha, na wale ambao bado hawajafanya maamuzi ya wapi watembelee, basi na washauri wachague Zanzibar iwe ni sehemu ya mapumziko kwa msimu huu. Serikali zetu zote mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ziko imara kabisa kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama na yenye amani kwa wenyeji na wageni wote wanaoitembelea.
Sipigi kumbuhani mambwe sendi manga na njiwa. Asante.
Wageni wakija tunawadhabiti. Picha za zinachora vizuri tu.
Lakini changamoto inakuja kwenye mtaji na vifaa, kwa sababu muda mwingine unapata demand kubwa, lakini huwezi kupeleka bidhaa kwa sababu huna mashine kubwa, huna production. Na pia nimefanikiwa kuajiri watu katika production, mauzo pia na marketing. Katika production na watu watatu, na watu wawili kwenye marketing na kwenye sales wawili.
Karne ya 7 na ya 8, na katika eneo hili viligunduliwa vitu tofauti ikiwemo sarafu ambayo ilikuwa ikitumika China, kuna magudulia na vitu vingine pamoja na shanga kutoka maeneo tofauti. Katika eneo hili sasa hivi tuna makumbusho ya eneo State Museum, ambapo wageni wakifika katika maeneo haya wataona vitu tofauti.
Kwa hakika tuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuandaa maonyesho haya ya utalii na uwekezaji ambayo ni hatua muhimu katika jitihada zetu za kukuza sekta hii hapa nchini kwa kuzingatia mchango wake katika uchumi wetu. Sote tunafahamu kwamba kwa takriban miaka mitatu sasa, sekta ya utalii duniani imepata athari kubwa kutokana na janga la maradhi ya Uviko 19, ambapo Zanzibar kama sehemu ya dunia nasi pia tulipata athari hiyo. Tutakumbuka kuwa shughuli zote za utalii zilisimama kabisa kwa takriban miezi 7 kuanzia mwezi Machi 2019. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hali imeendelea kutengemaa na hadi sasa mwisho wa mwaka wa 2022 jumla ya watalii 548,503 wameingia nchini ikilinganishwa na wageni 260,000 tu walioingia mwaka wa 2020. Haya ni mafanikio ambayo yanatupa matumaini ya kuweza kunufaika tena kutokana na ongezeko la watalii hapa nchini.
For me, one key area I think that's very important in tourism is buy local and consume local. Tununue cha ndani na tutumie cha ndani. And if we do that, we'll make sure the rotation of the shilling in our community and our people are able to benefit directly. The second part, of course, with tourism, more construction, more money, that means the people's lives are getting better and better. As you can see now, on many parts of the roads, we are having huge constructions, lots of shops. And I think it's important now that we are able to beautify and maintain the history of Zanzibar. When you are driving on the road, it looks beautiful and green, especially when you are out of town. So the regional commissioner and the district commissioner and fellow other ministers who are here, let us encourage our people through various areas to plant more trees.
Especially in the main roads, so that the town looks beautiful and even other areas.
The commitment shown by His Excellency the President and the government, we have seen now the recently opening of T3 in Zanzibar, which will enable Zanzibar to be able to welcome international flights from any capacity, from 3 passengers to up to A380 can land in Zanzibar. And we look forward for Qatar Airways to try and increase the frequency and also open up the South and North American market for Zanzibar in the new continents with the new destinations. It is our hope and desire that this new beginning will help promote Zanzibar, and this tourism with its value chain will enhance and improve the job opportunities for our people in Zanzibar. And we request our people to welcome our guests with open hearts, and they should be prepared to welcome the world and be well trained, well educated, and maintain the motto of this tourism, which today we are declaring Greener Zanzibar.
Globally, travel and tourism exhibitions have proved to be a very critical tool in the promotion of tourism investment and destinations. This 3-day event exhibition entails a wide range of activities, including a buyer's lounge, where we have some international buyers hosted by Qatar Airways also visiting us, and other countries as well. We'll also have panel discussion, workshops, and familiarization trips, which will help our buyers experience the destination. These are all carefully designed to promote sustainable tourism in Zanzibar. As we may be aware, Zanzibar has garnered various accolades, recognized globally as a leading tourist destination, with the most recent award of the African leading beach destination. It is therefore of paramount importance to champion a fitting balance between the environmental, economic, social, cultural aspects of tourism development, which plays an important role in conserving the tourism ecosystem. Tourism is identified as one of the tools to, by 2023, increase the economic benefits to small island development states such as Zanzibar, as comprised in the SDG goal target 14.7. Now, to successfully achieve this agenda, it requires a clear implementation framework, adequate financing, investment in technology, infrastructure, and human resources.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.